Jina lako lihimidiwe na libarikiwe. Wewe ni mtakatifu usiyelinganishwa wala usiyefananishwa. Tulipofika mahali hapa ni kwa sababu wewe ni Ebeneza. Kama tunatembea ni kwa sababu ya uwezo wako. Jina lako lihimidiwe Elohim. Tumeshakuwa mahali hapa. Bwana, ni muda wako wa kwenda kujidhihirisha. Tamalaki na kwenda kuonekana katika ibada la leo. Jidhihirishe Bwana, kwenda kujitukuza. Tuhurumie, kwa maana ni mengi tunayokwenda kutenda ambayo hakupendezi, yanayokuwa kinyume na mapenzi yako. Hurumia baba huyu, hurumia mama huyu, hurumia kaka huyu, hurumia dada huyu, hurumia mtoto huyu. Tuhurumiwe na wewe Bwana, utusamee Kristo, utusamee Elohim, ushakwenda kutuhurumia. Naalika damu ya Yesu iwezaye kusafisha, damu yako Bwana iwezaye kututakasa. Takasa maisha yetu, takasa roho zetu, takasa ndimi zetu, takasa macho yetu, uturumie Bwana. Takasa akili zetu, takasa mawazo yetu. Damu yako Bwana ituoshe na utakase. Tumesha kuwa mahali hapa, utuonekanie. Ibada leo katika vitendo vya mikono yako, tamalaki na kwenda kuonekana. Kila nguvu za giza katika ibada ya leo na vunja na teketeza katika jina la Yesu Kristo. Ungurume kama simba kabila Yuda. Walio wagonjwa katika ibada ya leo wapone, wanao mahitaji tofauti hata Bwana uwajibie, wanaohitaji wainue katika siku ya leo wainue, wanaohitaji Bwana waonye, tuonye katika siku ya leo. Asante Yesu, naamini kwamba Mungu utakwenda kuonekana. Ibada ya leo itakuwa ibada la tofauti. Tutakuona Bwana ukitenda kazi katika maisha yetu, ukitenda kazi kwenye familia zetu katika ibada la siku ya leo. Asante Bwana, naamini kwamba Mungu utakwenda kuonekana. Onekana hata wengine ambao wako manjiani, Bwana wasaidie. Asante Kristo, naamini kwamba Bwana utaanza nasi kama vile Alfa na utamaliza nasi kama vile Omega, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mkaribishe mwenzako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Unaweza ukampatia mkono, karibu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika muda mzuri ambao ni wa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Tunakaribisha praise and worship. Karibuni, tuwe kama vile askari wa Yesu, haraka kidogo. Na sote tuwe wima. Tuwe wima.
Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba sote tusimame tafadhali. Tutaenda na wimbo wa wokovu namba 35.
Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa, jua lake la neema linang'aa. Roho yangu inaimba, Haleluya. Amen. Ni muda tu wa kumsifu Mungu, tusichoki, tusimame. Yesu aliteswa Kalvari, akaichukua na mizigo iyo iyo Kalvari, iyo Kalvari. Yesu aliteswa, akaichukua na mizigo iyo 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 iyo.
Aema bien. Ay, ay, ay.
Oh, mataifa yote yatakusanyika mbele. Na wadada wote watakusanyika mbele. Oh, mataifa yote yatakusanyika mbele. Na wababa wote watakusanyika mbele. Oh, wataimba, wataimba, wataimba. Tutacheza, tutacheza. Tutaruka, tutaruka, tutaruka. Oh, tutacheza, tutacheza. Oh, tutaruka, tutaruka, tutaruka. Haleluya. Oh, tutamsifu, tutasujudu, tutamsifu Bwana. Haleluya. Oh, tutacheza, tutacheza, oh, tutacheza. Haleluya. Tutaruka, tutaruka, tutaruka. Haleluya. Oh, tutaimba, tutaimba, oh, tutaimba, tutaimba. Oh, tutasifu, tutaabudu, tutasujudu. Bwana, oh, tutaimba, tutaimba, tutaimba,
Tutaimba, tutaimba, tutaimba, tutaimba. Tutabudu, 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 tutasifu, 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 tutasifu. Haleluya. Weka mawazo yako pamoja ili tumwabudu Mungu. Tumeshaenda kucheza, ni muda wa kumwabudu Mungu. Weka mawazo yako pamoja, ubaki wewe na Mungu wako. Bwana wa mabwana, wewe Mungu haulinganishwi, haufananishwi. Asante Yesu, ni ngome. Haleluya, wewe ni ngome, ni ngome, ni ngome. Bwana we, Bwana we, Bwana we, oh.
Bwana, hakuna aliye kama na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Baba.
Sana kwa makuu na maajabu ananitendea. Kulala na kuamka ni mapenzi ya Mungu. Na namshukuru tena sana kwa kunisaidia mume wangu kwa kufika salama. Nashukuru sana, hata sijui niseme nini. Lakini nashukuru sana tena sana. Ametembea salama na amefika salama. Amena.
Siku chache na ataipewa thawabu na taji la uzima.
Mimi nangoja
Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo
Oh, kwa dalili
zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu.
Oh, nangoja.
Nangoja sana Bwana Yesu,
Kuna wakati utatamani ucheze, kuna wakati utatamani uruke, kuna wakati utatamani hata uimbe. Huo wakati hautakuwa tena nao. Lakini kama ungali na nguvu, unajisikia nguvu ya kuruka, ya kuimba, imba mpaka mbingu ipasuke. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa heshima tusimame sisi sote, tunamwalika pasta wetu aje aombee matoleo. Tusimame.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, muumba mbingu na nchi, Baba unatamalaki kila kona. Wewe ni mkuu ambaye unatawala mbinguni na duniani. Tazama wana wako wamekuja mchana wa leo kuja kutukuza na kukuishia kwa sababu ya makuu ambayo unaenda kuwatendea, na ndivyo wameona kwamba wasije mikono mitupu ndani ya hekalu lako, na ndivyo wamekuletea matoleo haya Mungu wetu. Na kila mmoja ambaye ameenda kunyosha mkono wake kwa sababu ya kukutolea Mungu wetu, nenda kumbariki mahala anapotafutia, anapoamka asubuhi kwenda kitafuta umtangulie, na anaporudi Mungu uwe pamoja na yeye. Tazama zaka hizi Mungu twazikabidhi mikononi mwako, kila kitu ambacho zitaenda kufanya katika hekalu lako kiwe kimebarikiwa kwa sababu ya utukufu wako. Ni kwa Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafika mwingine muda mzuri ambao ni muda wa kusikia neno la Mungu. Kabla tujasikia neno la Mungu, tutaalika wamama wetu watupatie nyimbo moja.
Jengo hili ni la Bwana, halijengwi na wanadamu. Jengo hili ni la Bwana, halijengwi na wanadamu. Jengo hili ni la Bwana wangu we, halijengwi na wanadamu. Jengo hili ni la Bwana, halijengwi na wanadamu.
Pigia mama wetu makofi. Amen. Tunafika muda mzuri wa kusikia neno. Tutaalika sekretari wa kanisa, seke wa kanisa hivi. Anapiga sasa makofi kwa kukaribisha mhubiri. Anafika mpaka mahali hapo anapiga makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya, msalimie mwenzako na mwambie karibu tena katika nyumba ya Bwana. Ya, tuseme karibu kwa wote wageni. Mmekuwa baraka kwetu, wa mama, wa baba. Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Sabuni. Hilo ndo jina langu. Ni jina nyepesi sana. Kwa hiyo ukiniona nisalimie, jambo Sabuni. Haleluya. Leo tena tumekuwa na siku njema ya kupata kukutana ili kuongea maneno ya Mungu, na tutasoma katika kitabu cha Isaya. Tafungua na mimi katika kitabu cha Isaya sura ya 22 mstari ule wa 5. Kitabu ni cha Isaya sura ile ya 22 mstari wa 5. Ninasoma katika jina la Yesu. Kwa maana siku ya kutaabika, siku ya kukanyagwa, siku ya fujo inakuja itokayo kwa Bwana, Bwana wa majeshi. Katika bonde la maono inabomoa kuta na kulilia milima. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ni neno la Mungu kwa sababu imeandikwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, na kila kitu ambacho kimeandikwa katika Biblia tayari tumekiona na bado tunaendelea kuona. Na leo tumeenda kusimama na neno kwamba siku ya Bwana inakuja. Kama haijafika kwako, lakini imefika kwa mtu mwingine leo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia unasubiria siku ya Bwana inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na kama siku ya Bwana itakuja, lazima mtu ajitayarishe. Nadhani wakati mtoto wangu Furaha alipokuwa na maandalizi ya kwamba mume wake atafika, najua alijiandaa vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanajiandaa vya kutosha. Sasa hivi tukitoka hapa watu wataenda kujiandaa ili kwenda makazini kesho. Wataenda kuandaa watoto ili waende shuleni kesho, kwa sababu siku ya masomo imefika. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia imekuwa wazi kwamba siku ya Bwana imekuja, imekaribia, na siku hii itakuwa ni siku ya kutisha. Biblia imesema kwamba itakuwa ni siku ya kutaabika, siku ya kukanyagwa, siku ya fujo, siku ambayo kila mtu atajiuliza kwa nini niliumbwa, kwa nini nilizaliwa. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni siku ya hukumu, ya kuhukumiwa, ni siku ya manunguniko, watu watanungunika, ni siku ambayo watu watapata tabu, ni siku ambayo watu watalalamika. Siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa ukikaa ujue kwamba hii siku ikifika mimi nitakuwa namna gani. Hii siku ikifika mimi nitakuwa nimesimama ama nitakuwa nimelala ama nitakuwa ninatembea. Ni wewe kujiuliza kila mara, hii siku ya Bwana ikifika ambayo manabii wamesema kwamba ni siku ya kutaabika, itakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni siku ya hatari. Tumesoma katika hiyo vesi yake ya 5 inasema kwamba siku ya kutaabika.
Ukisikia kutaabika, ina maana mtu anatamani aondoke katika dunia, lakini hata utatamani kuondoka siku hiyo, hautapata nafasi ya kwenda, kwa sababu itakuwa ni siku ya Bwana. Utaenda kukaa labda ujitupe katika bahari, labda uliwe na mamba. Mamba nazo zitakwambia na mimi nasubiri hiyo hiyo siku naisubiri, na mimi natafuta pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wataenda kule wakitafuta labda ningelipata hata jambazi nipige risasi. Utafika kwa jambazi kabisa sugu, atakwambia na mimi hivi niko nataabika, sijui nitaenda wapi. Ambacho kitakusaidia ni kuwa tayari, uwe baba, uwe mama, uwe mtoto, uwe kijana. Hiyo siku itakuwa kila mtu kivyake. Hakuna eti baba atanitetea, mama atanitetea, ama mtoto wangu kwa sababu anasoma sana atanisaidia. Haitakuwa, kwa sababu itakuwa vyako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siku ukisoma chini kwa hiyo B yake inasema kwamba itakuwa ni siku ya kukanyaga. Labda kukanyaga kule kwetu wale wenye walikuwa wanatengeneza ile nani kama ile wanaita pombe ya nani ya yeah? Ile ni kasisi ile ya mandizi. Wanakuwa wanakanyaga kanyaga hivi mpaka wahakikishe hizo ndizi. Haleluya. Sijui siku hiyo watu watakanyagwa namna gani, labda watawekwa matuta ndio Mungu aanze kuwakanyaga, kwa sababu anasema kwamba miguu yangu iko duniani na kiti changu kiko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kukanyagwa? Halo? Kama hauko tayari kukanyagwa, ni lazima unyonyoshe mwenendo wako. Na kama hautanyosha mwendo wako, nakwambia utakanyagwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni siku ya fujo. Sisi wenye tuko na watoto, watoto wakiwa hawaendi shule, hatutamani kukaa nyumbani. Kwa sababu ukienda huko unasikia TV inawashwa, ukienda huko TV inawashwa, ukienda huko unasikia friji zinafunguliwa, ukienda huko unasikia huko kunapigwa mpira, unashindwa kuelewa hii kelele inatoka. Ukikataza huku kukiwa kimya, unasikia huko kumeanza. Ndio itakuwa hiyo siku. Utatamani ukae sehemu tafakari, kwa nini nilizaliwa? Lakini hiyo siku haitakuwa hivyo. Kila mtu atasimama mbele ya kiti cha hukumu, na siku hiyo kila jicho, uwe mtu wa dhambi, uwe mtakatifu, uwe nani, hata kiumbe ambacho kitakutaniwa tumboni kitamuona mwana wa Adamu akihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ambayo ni ya Bwana. Na kwa kuepuka siku hiyo ya Bwana, lazima ufanye jambo fulani. Kwanza nitaomba msomaji mmoja atusomee katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Timotheo wa pili
Timotheo wa pili sura ya ngapi?
sura ya kwanza, unaweza kuanza 1 mpaka 3.
Sura ya kwanza 1 mpaka 3.
Yes.
Timotheo wa pili. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Paulo mtume wa Kristo Yesu
Kwamba Paulo mtume wa Kristo Yesu, yeye kwa sababu alivuviwa na Mungu,
kwa mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu,
yeye aliona kwamba katika Kristo ndiko kuna ahadi ya uzima.
kwa Timotheo mwanangu,
Alimwandikia Timotheo ambaye alikuwa mwanafunzi wake, kama jinsi tulivyo leo,
neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Baba Mungu
kwamba rehema na amani viwe kwako vitokako kwa Bwana Mungu na kwa Yesu Kristo.
na kwa Yesu Kristo.
Endelea mpaka 3, mstari wa 3.
Na tatu nasema hivi: namshukuru Mungu
Namshukuru Mungu.
nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani na wazee wangu, kama vile nikumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anajaribu Mwambia Timotheo kwamba mimi ahadi ambazo nilizirisi kutoka kwa Mungu, na mimi natamani na wewe Timotheo uwe nazo, usiziache. Ndio usia ambao Paulo alikuwa akim. Na tukiwa mahali hapa tukilisoma neno, tunakupa usia kwamba habari hizi zisiondoke akilini mwako. Na leo tumesimama kusema kwamba sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu, na kiti hicho kila mtu atatoa ripoti yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kuepuka siku hiyo ambayo ni siku ya kutaabika, siku ya fujo, kuna mambo natakiwa kuyafanya. Jambo la kwanza ni kuamua kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kumfuata Yesu Kristo, hiyo siku itakuwa ni siku ya furaha kwako. Kwa wale ambao hawatamfuata itakuwa ni siku ya machozi. Haleluya. Kwa hiyo ukimfuata Yesu Kristo, yeye anajua njia, anajua pale ataenda kukuweka. Habahatishi, kwa sababu yeye alisema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mahali ambapo ninaenda mimi najua, na pale ambapo nitakuwa mimi Yesu na wewe utakuwepo. Kwa hiyo Yesu anajua kwamba sisi tutaenda pale ambapo ameenda kuandaa tu. Tukichagua kumfuata, hii siku tutaiona ya furaha kwetu, lakini tusipomchagua, hii siku itakuwa chungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 23 kwa 25.
Luka, tunasoma Luka sura ya 9 mstari wa ngapi?
23 hadi 25.
23, 25. Neno la Mungu linasema kwamba, neno la Mungu asema hivi, akawaambia wote,
Yesu akawaambia
mtu yeyote akitaka kunifuata
kwamba mtu yeyote akitaka kunifuata mimi Yesu,
na ajikane mwenyewe,
ajikatae yeye mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa
Kwa kuwa
mtu atakaye kuiponya nafsi yake
ukitaka kuponya nafsi yako ataiangamiza.
ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba yeyote anayetaka kunifuata na ajikatae yeye mwenyewe na kisha achukue msalaba wake anifuate. Kila siku. Hajasema kwamba siku moja, kwamba niwe Mkristo nimefuata Yesu, niwe mwanafunzi wa Yesu leo, kesho nisiwe. Anasema kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwe mtoto mdogo, uwe kijana, uwe baba, uwe mama, kila siku unatakiwa kuchukua msalaba wako. Na msalaba ambao Yesu amemaanisha ni kwamba utakataliwa na ndugu zako, utakataliwa na wapendwa, kwa sababu ukimfuata Yesu Kristo. Kwa sababu kwa kumfuata Yesu Kristo utatukanwa, utapigwa, utateswa, sijui utafanyiwa vitu vya ajabu. Lakini usiposimama, siku hii utakuwa wa kwanza kukanyagwa. Bwana Yesu asifiwe. Chukua msalaba wako na umfuate. Na yule anatamani kuponya nafsi yake yeye mwenyewe kibinafsi kwa sababu ya mambo ya dunia hii, ataona uchungu siku hiyo. Na yule atakayetesa nafsi yake kwa sababu ya huyu Yesu, hakika hiyo siku itakuwa ni ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kutesa nafsi yako kwa sababu ya Yesu ni kulisikia neno la Mungu, kulisoma, kuomba, kufunga, kufanya kila kitu kwa kumtafuta usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa kuamua kumfuata Yesu. Na ukimfuata Yesu ujue kwamba Kuna vita vikali sana na lazima usimame ushinde. Na usiposhindwa, ukishindwa wewe mwenyewe, hakika siku hiyo inakuja itakuwa nzito kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, lazima uripoti kila ulicho nacho kwa Yesu. Kila kitu ulicho nacho ukiripoti kwa Yesu. Ni kitu gani ulicho nacho? Umpee yeye, atakizidisha. Umpe yeye, atakusafisha. Umpe yeye, mzigo wako utakuwa mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye anahitaji sisi tutubu, tuachane na makosa, tusafishe mioyo yetu, tuwe wasafi kimwili, tuwe wasafi kiroho, kwa lugha, kwa mwenendo, kwa kuangalia, kwa kusema, kila kitu anataka tuwe safi, tuwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mzigo ulio nao ukiuchukua ukimpa wewe utakuwa mwepesi. Msomaji, tusomee kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 5, tusikie anasema nini.
Wagalatia
6:5. Na mwingine andaye Wakorinto wa kwanza 1:18.
6:5 inasema hivi.
Yes.
6:5 nasema kwamba mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake katika maneno yote.
Na mwanafunzi na mshirikishe mwalimu katika maneno yote. Hapana, sio hiyo.
6:5. Hiyo ni 6:6. 6:5 nasema
Maana kila mtu kuwa furushi lake mwenyewe.
Aha. Kwamba kila mtu atachukua gunia lake yeye mwenyewe. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kila mtu atachukua mzigo wake yeye mwenyewe. Kiswahili kingine kitasema atachukua furusi lake yeye mwenyewe. Sijui kama itakuwa balo ya manguo, sijui kama itakuwa balo ya viatu, sijui kama itakuwa balo ya nini. Utaenda ukihangaika wewe mwenyewe ukitafuta mtu akusaidie, labda upate amani, lakini hakutakuwa na mtu ambaye atakusaidia kwa mzigo. Kila mtu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18.
Wakorinto wa kwanza sura ya ngapi?
Sura ya kwanza mstari wa 18.
Mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 18. Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 8 18, neno la Mungu linasema kwamba kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopokea ni upuuzi,
Yes. Yes, 18. Wale ambao wanapotea, sisi tunaposema kwamba neno msalaba ndipo tulipona sisi, kwao wao wanaona kwamba ni upuuzi.
bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Sisi ambao tumeokolewa ni nguvu ya Mungu, kwa sababu Yesu alikufa msalabani kwa sababu ili mizigo yetu ichukulike. Na hii mizigo kama itachukulika, sisi tunatakiwa kuwa watu ambao watajiweka tayari kusaidiwa. Unawazaje ukimpa mtu lifti, ukimkuta kwa barabara ana begi lake, ukampa lifti akaingia kwa gari, alafu bado akabeba beba hilo begi kwa kichwa, utajisikiaje? Halo? Wewe umeingia kwa gari, wewe umekutaniwa na furusi liko kichwani, unatembea, anakuambia nataka nikusaidie, ingia kwa gari. Alafu wewe unaingia na furusi lako na kwa gari uko nalo namna hiyo, utamuelewa namna gani? Atasema umechanganyikiwa. Na tukiingia katika kanisa, kwa sababu kanisa ni Kristo, tukikuja na dhambi zetu tusizitoe, ni sawasawa na watu ambao wanapewa lift lakini wanatembea bado na mizigo yao. Bwana Yesu asifiwe. Je, ungali na hilo begi? Haleluya. Yesu alikuja ili kila mwenye matatizo apate kuyatatua. Haijalishi ulifanya nini, yeye anaweza kukusamea kadiri ya uwezo wa imani ulio nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba alikufa msalabani kwa sababu tupate ondoleo la dhambi. Msalaba ulimaanisha zile pembe, ule msalaba ulikuwa hapo ulitolewa, zile pembe ambazo zimeenda namna hii zinaunganisha wanadamu, ulimwengu kuleta pamoja, na hizi ambazo zimeenda chini na mbinguni ni kuunganisha wanadamu na Mungu, kwa sababu kati yetu na Mungu kulikuwa na pasia, hatungeliweza kumfikia. Lakini Yesu alipokufa msalabani, lile pasia lilipasuka vipande viwili na tukapata kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopiga magoti kumuomba Mungu, Mungu anakuona, anakusikia na anakuelewa na anakujibu. Haleluya. Kwa hiyo kila chochote utakifanya, kila chochote utakifanya ambacho kisichompendeza Mungu, ina maana bado unatembea na hilo gunia, na hilo gunia linahitaji kushushwa, litue. Yesu bado yupo, analisubiri, atalichukua na atakutengeneza kuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, ukitaka kuepuka siku hiyo, lazima uwe na mwenendo bora. Uwe na mwenendo bora, kwa sababu huo mwenendo ndio utakukamilisha wewe kuwa ni nani. Je, unamfanana Kristo? Yale ambayo unayatenda, unayatenda kwa ajili ya Kristo ama namna gani? Kwa sababu Kristo anatueleza kama sisi ni barua ambayo tukitembea kila mtu anatusoma, ambayo inasomwa na kila mtu, na watakatifu na wasiokuwa watakatifu wanatusoma. Ukiona, si mnaona hapa Tanzania kwenye tuko mtu mmoja ambaye anajulikana sana kwa vituko huko nje huko, akifanya kosa, hilo kosa litaishia hapo hapo. Lakini mimi nikifanya kosa, Australia yote itajua. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mimi ni barua, kwa sababu wewe ni barua, na kile ambacho utakifanya watakusoma kama wewe ni wa Kristo ama namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Na sio barua tu, matendo yako ndiyo yatakayo kuokoa kwa siku hiyo ya kihama, siku ambayo ni ya kutaabika. Kila matendo ya kila mmoja yatapimwa na kila mtu atapewa taji kulingana na kila alichokitenda. Yohana anasema kwamba niliona wakubwa kwa wadogo. Wengine wanasema bado sijaokoka kwa sababu ningali kijana, ningali nakula raha. Subiri ukule raha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna siku aidha hautapata hiyo neema. Wakati nilikuwa nikifundisha vijana wangu hapa ubatizo, kijana mmoja aliniambia hivi, aseme mimi kama nimeamua kuokoka na ni vitu ambavyo nimeviota, kwamba nilikuwa nimelala nikaona watu wamenyakuliwa, lakini mimi na wenzangu wacheza mpira tukabaki, tukaanza kuangaliana angaliana. Halo, na mimi leo nimeamua kuokoka. Alafu wengine ukimwambia muda umekwisha, siku ya Bwana inakaribia, yeye anasema hapana, bado ningali hivi, bado ningali hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwamba kuna siku aidha utakutana na Yesu barabarani, kwa gari, nyumbani, sijui kazini, utakutana naye. Na siku hiyo utakutana naye, watakwambia umekuwa msazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna missionary mmoja alikuja kule kwetu, alikuwa anatufundisha mambo ya, tulikuwa na seminar wakati tulikuwa bado tuko Kenya. Alikuwa ametoka Marekani. Akasema kwamba ushuhuda wake alisema kwamba alikuwa anakunywa pombe sana, alikuwa anacheza mpira, Alikuwa mtu ambaye alikuwa na wanawake wengi sana, lakini siku moja alipokuwa ofisini akifanya kazi, akawa kama amesinzia na anafanya kazi. Wakamwambia kwamba, wakaja mtu akamwambia kwamba nataka kuongea na wewe. Akawa amestuka, sema nataka kuongea na mimi? Akaangalia akaangalia, hakuona mtu. Akakaa tena, akapata kausingizi, akamwambia nataka kuongea na wewe. Mzee akachukua vitabu vyake akaweka kwa bega, akaenda nyumbani. Alipopanda kwa gari, wakamwambia nataka kuongea na wewe kwa gari, na anatembeza gari. Mzee aliendelea kutembeza, wakamwambia nataka akaegesha gari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia kwamba hilo gari liache hapo, uende kwa mguu nyumbani kwako. Haleluya. Anasikia sauti ya Mungu, anasema nyumbani kwangu ni mbali. Ule mtu, ile sauti kasema nenda uende nyumbani kwa mguu, kwa sababu nimeanza kukuambia nitaongea na wewe, haukusikiliza, uende. Mzee anasema kwamba alijaribu kuwasha gari, haikuwaka. Na wakati huo kwa hiyo barabara hakukupita gari ambayo inaweza kumsaidia. Aliamua kutembea, akatembea mchana na usiku. Na alipofika mahali akatulia, Mungu akasema nataka nikutumie, na akawa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe haijalishi utakuwa sehemu gani, uwe kwa vilabu vya pombe, uwe kwa vikao vibaya, Mungu akiamua kufika atafika tu na atakuokoa. Paulo alikuwa akienda kuua watumishi wa Mungu. Paulo alipokuwa njiani aliona mwangaza umemshukia, na alikuwa na barua kwamba aende ateketeze wakina Petro. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika njiani tu Yesu akamtokea, macho yakaziba, akaanza kutaabika. Ndipo Mungu akatuma mtumishi wake Anania. Aliposikia hivyo akasema, huyu mtu mwenye anaogopa namna hii nitaje kufanya nini aniue? Akasema hapana, nenda umwekee mikono. Na alipokwenda akamwekea mikono, na Paulo akapata kuwa mtumishi wa Mungu. Leo barua nyingi tunazisoma ni za huyo huyo Paulo. Haujatenda dhambi kumzidi huyu jamaa. Halo? Na anasema yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutenda dhambi. Hakuna mtu ametenda dhambi kama Paulo. Lakini watu wakiambiliwa tubu, anasema mimi nitatubu nini? Anasema vile atasema, lakini utaanza kukuta tena vile vile iko mule. Bwana Yesu atuhurumie. Nataka nikwambie kwamba siku inakuja utakutana na huyu Yesu na atabadilisha mwendo wako. Msomaji, tusomee Wakorintho wa pili sura ile ya pili mstari wa 15.
Wakorintho wa pili sura ya pili mstari wa 15.
Mstari wa 15. Yes.
Okay. Neno la Mungu linasema 15. Neno la Mungu linasema kwamba kwa maana sisi tu manukato ya Kristo
Sisi ambao tumeokolewa tumekuwa harufu manukato ya Kristo.
mbele za Mungu.
Sisi ni manukato mbele za Mungu.
Katika wao wanaookolewa
Katika wale ambao bado wanakuja kumpokea Kristo
na katika wao
potea, na katika wale ambao wanakataa kumfuata Kristo, wale ambao wanapotea, lazima sisi tudhihirishe harufu ya Kristo kwa watu ambao wasiomjua Kristo.
wanaopotea.
Lazima tudhihirishe harufu ya manukato ya Kristo kwa wale ambao wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
16. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti.
Na katika wale ambao hawataki ni harufu iletayo mauti. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie ndugu yako kwamba wewe ni manukato ya Kristo. Yaani unapotembea unatoa harufu ya Kristo. Kupitia wewe wanamuona Mungu. Je, wewe unapaka perfume gani ili upate kusikilika uko na harufu njema? Tumeambiwa kwamba tumvae Kristo. Sisi Sababu tuwe manukato ya Kristo kwa wale watu wanaookolewa na wale wanaopotea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umechaguliwa, wewe ni taifa la Mungu, lazima uwe na mwenendo bora, kwa sababu mwenendo wako ndiyo manukato ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, usitoke kwa Yesu. Usitoke kwa Yesu. Kuna watu wengi wamemwacha Yesu Kristo kwa sababu ya shida. Kuna watu wengi wameachana na Yesu kwa sababu ya vyeo. Kuna watu ambao wameachana na Yesu kwa sababu ya fedha, ya mali, kwa sababu ya akili, wamemwacha Yesu Kristo. Lakini mimi nakusihi leo kwamba usitoke kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini usitoke kwake? Kwa sababu yeye ni njia, kweli na uzima wa milele. Maisha haya tunayoyaishi yataisha. Hata tukae tupendeze namna gani, tukifika miaka 70, 80, 90, miaka 100, lazima tutakufa tu. Na kama tutakufa, tutaenda wapi? Je, tutaenda kwa Yesu Kristo ama tutabaki hapa duniani? Bwana Yesu asifiwe. Soma Yohana
Yohana.
14 mstari wa 6.
Tunasoma Yohana 14 mstari wake wa 6.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6 unasema kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli
Yesu akamwambia kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima.
na uzima. Mtu akija kwa Baba,
Mtu akitaka kwenda kwa baba yake,
sorry, narudia, mtu haji kwa Baba
mtu hawezi kwenda kwa baba yake asipopitia kwa Yesu Kristo.
ila kwa njia ya mimi.
Endelea.
7. Kama mngalijua mimi,
Na kama tungelimjua yeye, tungelimjua na Mungu.
mngalijua na Baba. Tangu sasa mnamjua,
Na kwa sasa tunamjua Mungu na tena tumemwona.
tena mmemwona. 8.
Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi waliendelea kumuuliza Yesu kwamba tutapataje kujua njia ya kwenda mahali hatujui. Yesu akawaambia kwamba mimi ndimi njia, tena mimi ndimi kweli, na huyo baba mnayemuuliza ndo mimi, kwa sababu hamwezi fika kwake bila mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana basikiti nyumbani kwao hapa? Walinzi. Wanani wanaweka walinzi nyumbani kwao? Kwa sababu ukitaka kuingia kwa mtu lazima mlinzi aulizwe. Na Yesu ni kama mlango. Yeye anafungua, tunaingia kwa Baba. Na kuingia kwa Baba hatutaingia na mizigo yetu yote. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 nasema kwamba hakutaingia chochote kinyonge. Uwe msengenyaji, uwe mwizi, uwe mchawi, uwe mtu wa kukasirika, uwe mtu wa hasira, uwe mtu wa nini, hautaingia kwa sababu hivyo vyote ni vinyonge. Bwana Yesu asifiwe. Unajiandaa namna gani? Yohana anasema kwamba nimewaona wakubwa na wadogo. Kama tulivyo leo sisi sote tuna fesi hii madhabahu. Tunasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Nitatoa nini siku hiyo ambayo Bwana anakuja? Je, matendo yangu yataniruhusu mimi niitwe mwana wa Mungu? Ama yataniruhusu mimi nikanyagwe? Ama yataniruhusu mimi niende vibaya? Na watu wakiwa wanachapwa siku hiyo, na mimi nitachapwa hizo fimbo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbinguni hatutawaona wale kwamba kule kutakuwa huyu ni mtoto wangu, huyu ni nani. Na sijawahi kusoma kama kwa kitabu kuna Nyumba kule mbinguni ambazo kila mtu ataenda kuwekwa kwa nyumba yake. Ni nyumba hii moja, watu. Na humo utamuona kila mtu na matendo yake, na kuepuka hayo matendo ni wakati ungali unaishi. Ombi langu kwako, kwa yule ambaye hajamjua Kristo, na kusihi umpokee Kristo. Kwa sababu ya nini? Ukiwa na Kristo umekuwa na yote. Wakristo sio watu wa kubabaika na maisha, kwa sababu wanajua huu mwili siku moja tutauvua, tutavaa mwili mwingine, na mwili huo utavalishwa wale ambao watakaoshinda dunia hii. Na siku hii ya kihama itapita vizuri sana, itakuwa laini, itakuwa kama holiday kwa watakatifu, lakini itakuwa ni siku ambayo ya kusaga meno. Yaani watu watakuwa wanasaga meno, wanasaga meno mpaka kukata maulimi kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya kupoteza. Hakutakuwa kwamba nilikuwa na magari mangapi, hakutakuwa kwamba nilikuwa na majumba mangapi, hakutakuwa kwamba nilikuwa nasoma kiasi gani. Itakuwa ni siku ya kujitetea, kila mtu na fursa lake, kila mtu na mzigo wake, kutoa ripoti yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umepata neno hili na kuanza maisha mapya, kuacha yale ambayo ulikuwa ukiyafanya yasiweze kukuendeleza kukutoa kwa Yesu Kristo, utaamua leo. Maisha kuamua ni leo, sio kesho, kwa sababu tukitoka hapa tukipiga paa ya kwanza na ya pili nje, unakuta jina limebadilika. Mara nyingi huwa nawaambia, ukitaka kuona jinsi dunia inaenda, tembelea hospitalini, tembelea makaburini, tembelea sehemu za wanafunga watu huko, utajifunza maisha na hutawahi kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tuko hapa kwa makaburi, kuna mirorongo, watu wanawekwa katika udongo, na wewe bado unaishi. Kwa nini usimshukuru Mungu? Hivi tunasema hapa kuna gari tayari zinavunjika mabarabarani, watu wanaumia, lakini wewe Mungu amekuwezesha, umetulia chini ya uvuli, unapunga hewa, unasikia hewa nzuri katika hekalu la Mungu. Si mshukuru Mungu? Hospitalini kuna watu tayari ambao wanatembea na vitu kwa mioyo, kwa miili, wamewekwa vyuma ili wao wanatembelea, kuliko kutembelea uhai wa Mungu, wameanza kutembelea uhai wa wanadamu. Wewe umemlipa Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe. Praise simama. Praise mkuja hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitaomba tuimbe ule wimbo ambao mmeimba saa ya sadaka. Ulikuwa wimbo, yes. Huo wimbo wapiga vyombo wako wapi? Alafu tutaenda kuomba Mungu atuepushe na siku hiyo ya taabu, atuepushe na siku hiyo ya kihama, ambayo ni siku itakuwa ya kusaga meno. Haitakuwa kwamba mimi sijakuwa na umri, hiyo si serikali, haijali. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba kanisa tusimame, na ukijisikia kuombewa na watumishi leo, utapita hapa mbele uwekewe mikono na maisha yako yataendelea, kwa sababu hatujui baadaye usiku tutakuwa namna gani, hatujui kesho tutaamka namna gani, hatujui wakati unaokuja tutakuwa namna gani. Karibu kwa wewe.
Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi. Siku chache na wataipewa thawabu na taji za uzima. Nangoja sana Bwana Yesu, kwa zamu wangoja asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu
Bwana Yesu asifiwe. Nyarugusu kulitokea mtoto kijana ambaye alimgonga baba yake nyundo kwa sababu ya ugali. Siku ya Bwana ilifika na mzee akaacha dunia. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dalili zote ambazo Yesu alisema zote zimekaribia na zimefika. Si rahisi mtoto kusimamia baba yake kumpiga. Sio rahisi. Sasa hivi tunaona ndugu kwa ndugu wanauana. Watu wanavamiana kwa sababu hawajui. Na wimbo unasema kwamba siku chache Wakristo tutamuona Yesu.
Siku chache yapita ya huko, tena Yesu mfalme atakuja. Tutaona furaha na raha, atatupeleka kwa
Tunaalika wagonjwa na wale wenye wako na shida mbalimbali, na ukijisikia kumpokea Kristo, karibu tuombe kwa sababu yako. Karibu, karibu tuombe na Mungu atakupa nguvu.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, niguse.
Karibu, karibu, kwa sababu leo ni siku njema. Labda hii siku hautawahi kuipata tena, maana ni siku ambayo ni tofauti.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, niguse.
Karibu tuombe kwa pamoja. Karibu tuombe kwa pamoja. Haleluya.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Nipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Mtu anapokuwa na shida, lazima imani yako imwelekee Mungu. Na ukiwa na imani tofauti, magonjwa hayatakuachilia, shida hazitatoka. Lakini unapokuwa na nia kwamba hivi nimekaribia madhabahu ya Bwana, naenda kupokea miujiza, na utapokea miujiza leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba watumishi tuombee watu hao. Baba mtakatifu, muumba mbingu na nchi, Baba, tumekuwa mbele zako tena jioni ya leo kwa sababu ya kuleta wana wako mikononi mwako.
Baba usiyeshindwa na kitu chochote,
Tazama jinsi watu wako wanaumia, magonjwa yamekuwa mengi, na miili yao siyo nyumba ya magonjwa.
tuko mbele zako kwa ajili ya watu hawa Bwana. Umewaelewa, umewatambua matatizo walionayo, unajua shida walizonazo,
Miili yao ni hekalu lako takatifu. Miili yao ni sehemu yako Roho Mtakatifu Anaishi.
unajua Shida walizonazo,
Miili yao ni hekalu lako Baba. Nenda kuwasaidia, nenda kuwaonekania Baba, nenda kuvunja nguvu zote za giza.
tukisimama na kuhubiri, tunakwenda
Mungu, tunaenda kubomoa na kuharibu. Waachie huru sasa Mungu, waachie huru jioni ya leo Baba. Wanapokimbilia kwako, wanajua kwamba kwako ndiko kuna msaada, na ndio maana wamekuwa mbele zako ili wapate kupokea kutoka kwako Baba.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu asiyeshindwa ni wewe.
Wewe hautashindwa Baba, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu.
Tukiwagusa kila mmoja kuanzia utosi wa nywele hata katika ukucha, nenda kuachia afya kila mmoja wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Simama na wao na upate kuwajulia. Mungu, nenda kugusa kila mmoja. Unajua kila mmoja na shida yake, unajua kila mmoja na kile kinamsumbua, unajua kila mmoja na vile alivyo.
Tunasimama
Baba, tunaomba upate kuwaponya.
kinyume na kila falme yote ya kuwaachia.
Oh, hallelujah.
Tunasimama kinyume na kila aina yote ile ambayo inakuja upande wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuna imani ya kwamba Mungu unakwenda kuwagusa. Tuna imani ya kwamba Mungu unakwenda kuwaponya kila mmoja wao.
Asante. Asante.
Bwana atakapokaribia kituo hiki, ajisikia kwamba ameguswa na wewe, ajisikia kwamba ameponywa na wewe, ajisikia kwamba umefikia kipengele ambapo amesikia kwamba hajiwezi.
Asante. Asante. Asante Baba. Baba wetu wa mbinguni, kwa kuwa mwaminifu na utabaki kuwa mwaminifu. Baba, wewe unastahili sifa zote.
Asante kwa maana wewe ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa.
Asante kwa kuwa Baba yetu unastahili kwa sababu ya wema.
Asante kwa maana wewe ni Mungu ambaye hujaomba mamluki sehemu nyingine. Asante kwa maana wewe ni Mungu ambaye utakwenda kuonekana kwa ajili yao. Tuna imani ya kwamba Mungu hujashindwa. Watu hawapokee uponyaji katika siku ya leo.
Asante Jehova, najua kwamba Mungu umetenda kwa sababu ndivyo ulivyotutuma, na kila mmoja amepokea miujiza yake kwa sababu ya neema yako.
Kwa maana na kuonekania kwa jina la Yesu.
Ni kwa Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Na mbarikiwe sana.